Mtazamaji wa Matiya TV, kama ilivyo kawaida yetu kuletea habari na matukio mbalimbali. Leo Tanzania imepiga marufuku shirika la ndege la Kenya Airways kufanya safari nchini Tanzania hadi wakati usiojulikana. Taarifa iliyotolewa na mamlaka ya usafiri wa anga nchini Tanzania TCAA imeondoa idhini iliyopewa shirika la ndege la Kenya Airways kuanza tena safari za kimataifa nchini Tanzania, ikijibu hatua iliyochukuliwa na Kenya. Hili limetokana na hatua iliyochukuliwa na Kenya baada ya waziri wa uchukuzi nchini humo James Macharia kusema kuwa anga la Kenya halitafunguliwa kwa kila mtu, na orodha ya nchi zilizoruhusiwa kuingia Kenya ikionyesha wazi Tanzania si mmoja wa nchi iliyokaribishwa kwenye anga la Kenya. Nchi zilizoruhusiwa katika anga la Kenya ni China, Korea Kusini, Japani, Kanada, Zimbabwe, Ethiopia, Switzerland, Uganda, Rwanda, Namibia pamoja na Morocco. Waziri wa uchukuzi James Macharia amesema kwamba nchi ambazo zipo kwenye orodha zimedhibiti janga la COVID-19 kwa kiasi cha kuridhisha, na kuwa nchi hizo zimepunguza maambukizi ya ugonjwa huo na raia wake wamekuwa wakipata dalili za kawaida za ugonjwa wa mfumo wa upumuaji. Siku ya Jumatatu ya tarehe 27 mwezi Julai, Rais Uhuru Kenyatta alitoa kauli ambayo haikulenga Tanzania moja kwa moja kuwa Kenya haifichi idadi ya watu wenye maambukizi ya COVID-19. Mtazamaji wa Matiya TV, tafadhali endelea kutufuatilia kupata habari mbalimbali ikiwemo za hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Yasinta Lisu na hii ni Matiya TV.
Usisahau ku-subscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.